Unapozungumzia wasanii wa Tanzania ambao ni chipukizi kwa hivi sasa, huwezi kuacha kumtaja Founder TZ. Founder tayari amekwisha achia ngoma yake na kwenda kwa jina la Dar es Salaam, na ngoma hiyo ameweza kuiachia hapo jana na tayari inafanya vizuri sana kwenye digital platforms mbalimbali. Sasa Founder bwana, baada ya kuweza kutoa goma hili la Dar es Salaam, mashabiki wameweza kufurahishwa na hiki ambacho ameweza kukifanya kwa upande wake, lakini vile vile hii inamvutia zaidi kwa kipaji chake na umri wake, kwa kile ambacho anakifanya. Kinapendezesha kuona mtoto kama huyu anajitahidi sana kwenye game ya muziki kwa kufanya makubwa sana kwa hivi sasa. Sasa kitu cha pekee ambacho nakufahamisha hapa mtazamaji ni kwamba ngoma hii ya Dar es Salaam iliweza kuachiwa official video moja kwa moja na tayari ishapata zaidi ya watazamaji 100,000 ndani ya siku moja kutoka kuachiwa. Tunaona wasanii wengine wakitoa ngoma wana struggle kupata 100,000, wengine wanasubiri hata zifike siku 3, 4 au wiki, lakini Founder anakuwa kama kina Diamond, kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Jux, kwamba yeye siku moja tu ana uwezo wa kupiga watazamaji zaidi ya 100,000. Na hii yote inatokana na fan base yake kuwa kubwa sana, kwa sababu kuna watu wengi sana kutoka nje ya Tanzania, sehemu kama Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi pamoja na DRC Congo na Msumbiji wanamfuatilia Founder TZ. Ni moja kati ya mtoto ambaye anapendwa sana kwa hivi sasa, na hata kama ukitaka kuangalia vizuri, ukipita sehemu mbalimbali mitandaoni utagundua kwamba Founder ana mashabiki wengi sana ambao wanamfuatilia kwa hivi sasa. Kwa hiyo hiyo pia inachagiza kwa yeye kuweza kupata namba nyingi zaidi kupitia mtandao wa YouTube, lakini sio tu YouTube, Boomplay, Audiomack, iTunes na mitandao mingine mingi. Founder amekuwa na namba kubwa ya watazamaji ambao wanamfuatilia. Sasa hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameendelea kushare baadhi ya posti mbalimbali ambazo anafanya challenge ya wimbo huu, yani kudance, na hii ni katika kupromoti kazi yake ili kuweza kwenda mbali zaidi. Bado watu hawajamuona kwenye interview yoyote, ikiwa tayari yupo likizo kwa hivi sasa, lakini kuanzia mwishoni mwa wiki hii atakuwa akiendelea na taratibu zake za kuweza kufanya promotion ya wimbo wake ili kuweza kusogea zaidi na zaidi. Babu Tale bado anaendelea kujivunia kipaji cha ndugu huyu, lakini vile vile akina Chege na familia nzima ya Wasafi, kina Diamond bado wanaendelea kujivunia kipaji cha msanii huyu ambaye siku moja huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao watakao mwaga wino katika lebo ya WCB Wasafi kwa miaka ya hivi karibuni. Sasa tutazidi kukufahamisha hatua kwa hatua juu ambacho kitakuwa kinaendelea. Cha muhimu mtazamaji, na kuomba usubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe, lakini ulike video zetu, ucomment, lakini pia utusaidie kushare sehemu mbalimbali ili wengine waweze kunufaika na hizi habari. Lakini usisahau kuwacheki mabingwa ambao ni Sponsored Arts Tanzania. Wao wana uwezo wa kukusaidia kwenye biashara yako, kuweza kukufanyia promotion, lakini vile vile kukusaidia hata kuweza kurusha tangazo endapo una shida ya urushaji wa matangazo kwenye biashara yako kupitia mitandao yako ya kijamii. Hii ni ZTV.